Agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu mwanzoni mwa mwaka huu alilitoa kuhusiana na matumizi ya Kiswahili kwenye nyaraka za kiofisi zinazotembea ndani ya nchi yetu. Kwa hivyo mafunzo haya yalikuwa muhimu ili kuhakikisha kwamba waandishi waendesha ofisi hawafanyi makosa ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakifanyika kwenye lugha ya kuongea na lugha ya kuandika, ili kuhakikisha nyaraka za serikali, nyaraka za taasisi mbalimbali zinakuwa na Kiswahili kilichonyooka. Lengo hasa ni kwamba tumegundua ili la kufanya Kiswahili kiingie mioyoni na kufanya kuwa lugha rasmi kabisa ambayo inatumika bila kuwa na makosa mengi, sio swala ambalo linaweza kutokea kibahati mbaya, haliwezi kuja kama ajali, ni swala ambalo inabidi tudhamirie na lifanywe kwa makusudi. Kwa hiyo maelekezo yale ya Waziri Mkuu ndo yanafanyiwa kazi na Baraza la Kiswahili la Taifa, na hii ni awamu ya 4 sasa waandishi waendesha ofisi wanahudhuria, na kama ambavyo unafahamu, ya kwanza ilikuwa na watu 28, ikaja na watu 80 na kitu, ikaja ya watu 100 na kitu, na sasa hivi wamefika watu 300 na kitu. Na waandishi waendesha ofisi nchi hii wako takriban 6,000. Kwa hiyo ni imani yangu ya kwamba waajiri ambao bado hawajawaruhusu na kuwagharimia waandishi waendesha ofisi wao watawaruhusu, na hili litakuwa ni jambo la kawaida ambalo litatokea kila mwaka ili kuhakikisha Kiswahili kinatumika fasaha hasa kwenye shughuli mbalimbali za kiofisi.
Mafunzo haya ya kimaalumu tumegundua kwamba yanahitajika sana katika jamii na inahitajika kwa kada zote, sio kada moja tu, kada mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu tumefanya utafiti katika uzungumzaji wa watu, lakini tumefanya utafiti katika uandikaji wa watu. Kwa hiyo tumebaini kwamba kuna upungufu mkubwa katika uzungumzaji, lakini pia kuna upungufu mkubwa katika uandishi. Watu wanabananga, watu wanaharibu, lakini wengine wametumia makosa mpaka wamefika mahali wanaona wanavyotumia ni sahihi. Kwa hiyo tumeona hakuna njia nyingine, tunapoelekea au tulipo kwenye harakati za kubidhaisha Kiswahili, ni lazima tuanze kurekebisha lugha nyumbani. Na tumeanza na hawa waandishi waendesha ofisi kwa kuangalia tu kwamba ni kada ambayo inaandika nyaraka nyingi za ofisi, lakini tunayo kada nyingi, tuna wasimamizi wa rasilimali watu, tuna wahitaji, tuna waandika kumbukumbu za ofisi, tuna wahitaji, lakini tunao wakaguzi wa hesabu za ndani katika maofisi. Tunataka wote tukae nao, tukumbushane namna ya kutumia lugha yetu kulingana na kanuni zake na namna ya kutumia lugha yetu kwa ufasaha. Kwa hiyo haya ni mafunzo ambayo yanalenga kurekebisha matumizi ya lugha katika jamii. Tumeanza kwanza na makundi haya ya kiofisi, lakini pia tutakuja kwenye jamii mpaka vijana katika maringa yote mbalimbali. Tutazungumza nao mpaka shuleni tutafika, na lengo ni kurekebisha matumizi ya lugha. Tunaposema sisi Tanzania ni kinara wa lugha, na tunaposema kwamba tuko katika wakati wa kupeleka lugha hii kimataifa, ni lazima tuhakikishe kwamba nyumbani tuko vizuri. Sababu kubwa ninayoiona ya upotoshaji ni wakati mwingine watu hawapendi kujifunza, lakini kuna kule kujiamini kwamba sisi ni wazawa wa lugha, tunaifahamu lugha vizuri, hatuhitaji kuongeza. Lakini sivyo lugha ilivyo. Lugha si kitu tuli, ni kitu kinachobadilika, ni kitu ambacho yanapotokea mabadiliko ya sayansi na teknolojia na maneno mapya yanakuja kwenye lugha. Kwa hiyo lugha inazidi kuongeza msamiati. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza akasema yeye ni mtoshelevu katika msamiati. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kujifunza. Kwa hiyo watu wengi wanafanya makosa kwa sababu hawajibidishi katika kutafuta msamiati mpya. Lakini pia liko wimbi la vijana. Vijana ni watu wanaopenda kutengeneza maneno kwa sababu ya rika lao. Na mara nyingi maneno haya wanatengeneza ili kutengeneza siri. Wakiwa wanazungumza watu wazima wasielewe wanazungumza nini. Sasa imefika wakati hata watu wazima wamechukua yale maneno ya vijana, maneno ambayo yalikuwa ni maneno ya kwao na kuweza kuyatumia. Lakini tumeona pia wazazi katika jukumu lao la kulea watoto, kuwafundisha lugha, pia wanawafundisha lugha ambayo wakati mwingine inamakengeza. Utamsikia mtoto anasema naniliu mama, naniliu, naniliu ni Kiswahili gani? Naniliu amelipata wapi? Kwa hiyo wazazi pia wana kazi kubwa. Watoto wanapotosha lugha, lakini pia ukisikiliza vijana sasa hivi, na hata sio vijana peke yao, wasije wakasema nalilaumu kundi la vijana, hata watu wazima utamsikia akikwambia hapa. Kwa nini anasema hapa na sio hapa? Kwa hiyo wakati mwingine wanapotosha lugha. Kwa hiyo ni wimbi ambalo limeingia katika jamii ambalo linahitaji kurekebishwa, na hatuna namna.
Kazi yetu tulio nayo kubwa kama taasisi ya serikali ambayo tumepewa dhamana ya kusimamia matumizi ya lugha ya Kiswahili na kufuatilia maendeleo yake nje ya nchi, ni lazima tutoe elimu. Tunapotoka nje, tutoke nje nyumbani pakiwa pasafi. Hayo yako mengi ambayo mtaani yanatumika. Nitakupa mfano mzuri na labda nichukue muktadha fulani. Kuna neno mgane. Neno mgane watu wengi wamelichukua kama mjane wa kiume, kwa maana ya kwamba mwanamume akifiwa na mke wake wanamuita mgane.